Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote baada ya kuona kwamba mjukuu wake usiku kucha hajarara anamlilia baba yake, design kama ameweza kuumizwa sana na hicho kitu.
Yeah, kama bibi.
So kama bibi bwana.
Bibi pia ni mzazi, kwa sababu wanasema mzazi ndo anakuwaga anajua uchungu wa mtoto. Kwa hiyo hata akiona mtoto wa jirani analia, mzazi lijali, au mwanamke ambao ameshajifungua anajua uchungu. Sasa anasikia kama vile yani wanakuambia ni mpaka tumbo limeanza kukatakata la uzazi, eh. Ushawahi kusikia hizo kwamba yani nimeumia mpaka tumbo la uzazi likaanza kukatakata, yani ndo kaguswa
Na hajapigwa mtoto wake.
na sio mtoto wake. Sasa bibi bana ameona mjukuu wake analia vile, alafu anamlilia baba yake, Anawalilia wapige simu angalau tu kidogo ili aweze Wewe ni usiku, yani kasafiri kutoka Bongo, huenda yani maanake kilikuwa akilini hicho kitu toka mtoka amepanda tu pipa, akawa anawaza nikifika atanipigia simu, nikifika si ni nini.
Angalau asikie sauti.
Kwa amefika tu usiku ule hataki kulala. Hata kusikia hata achoki na kuchoka.
Hata alikuwa anajiuliza kwamba labda baba yake alimwambia nakuja. So alipofika hayupo, ya utanikuta nyumbani.
Au utanikuta nyumbani. Utanikuta mimi.
Kwa sababu anasema kwamba iko wapi sasa?
Yuko wapi? Manake alimwambia kwamba tangulia nakuja.
Mbona haji? Huenda alimwambia tangulia nakuja.
Nice. Kwa mtoto amefika pale hamna kitu.
Alafu mtoto anafika amuoni baba. Bondia atanifundisha nani?
Nani?
Muziki nani atanifundisha?
Tutaimba na nani?
Mbuzi nitaenda kuzionea wapi?
Tutacheza. Yani kwa akaanza kukumbuka vitu vingi sana, mtoto akaanza kulia.
Mtoto akaanza kulia sana bwana.
Kulia vya hatari mno.
So, Mama Diamond ambaye ni bibi wa mtoto akaja akapost hizo video. Hebu tuzitazame hapo video alafu tuangalie ni nini ambacho amekifanya, comment za watu wanasema nini baada ya hizo video kuwa zimeonekana na Mama Diamond akawa ameziposti.
Hapo ndio anasubiri simu, yani anashika simu yangu anaiangalia kabisa. Niambia mbona wapigi? Nikamwambia watapiga. Anaifungua, anaifungua, anamwambia watapiga. Hapo nakula kucha zake.
And Baba.
He's gonna come. We have to sleep, Tiffah.
Enough.
He will. How do you know he's not gonna come? I don't know what else to do for you now because you tried everything and you don't want to sleep.
And Baba doesn't to go.
He will. He will come.
He's not gonna go.
How do you know he's not gonna come? How do you know?
He's not gonna call.
He will. Do you want?
Baba.
He's gonna call you. Can we sleep? Can you try and sleep? It will come, okay? I'll send you to Papa tomorrow, okay? Can I send you to Papa tomorrow? Okay. All right, let's sleep. He will call you back, okay? Can we try and sleep now? Tiffah. Aya, bas, enough, enough. Clean your nose.
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo video, kwa kweli zinahuzunisha sana. Na kitu ambacho kakifanya Mama Diamond ni kwamba ameweka vimoji fulani vya kulia sana.
Amelia.
Amelia sana.
Hatari sana.
Sasa baada ya pale nono hapa anaitwa Lilian Pasco anasema da, Tiffah kaniliza jamani. Huyu anasema kwamba da, hata mimi. Kwa sasa kwamba jamani, ukisikia ushakunaku ndo huu sasa. Sasa wewe umelia nini?
Ushambenga na ushakunaku.
Kwamba ukisikia ushakunaku ndo huu sasa, kwamba sasa wewe umelia nini?
Ndo huo sasa.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba mbona ushakunaku mwenzangu? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba asikulize mwanao kibonge aje akulize mtoto asiye wako. Huyo mwingine anasema kwamba usilizwe na Tiffah bwana, lizwa hata na babu yako marehemu.
Na watu wana mambo.
Watu wamemvaa huyu kiza kusema kwamba nimelia sana bwana.
Nimelia sana.
Sasa kwamba ingekuwa sio video watu wangesema Zari muongo kuhusu watoto kumlilia baba yao. Da, aisee inauma sana.
Kwa sababu kwamba usually I don't comment that much but this made me cry. Kwamba waga comment mara kwa mara, lakini hii imemfanya amelia sana.
Mara kwa mara. Okay. Kwa Tiffah.
Kwa Tiffah. Kuna sasa kwamba don't understand Swahili, what are they saying? Huyu hapa anasema kwamba sielewi mimi Kiswahili wanaongea nini? Huyu hapa akaja kwambia kwamba she didn't sleep at night waiting her daddy to come back home. Huyu mwingine anasema kwamba mpaka mie chozi limenitoka. Anasema kwamba umeelewa kweli? Huyu mwingine anasema kwamba kipi kigeni kisichoeleweka hapo? Nikuulize wewe, je, umeelewa? Hapa naona watu tu wanaanza kujiuliza kwamba kuna wengine hapa wamesema hawajui Kiswahili. Unaona?
Lakini Kiswahili kaongea tu ZARI kidogo.
Anasema kwamba me too I say nimejipata machozi imenitoka ki. Anasema kwamba this girl is missing papa. This serious. Wow, akasema ZARI arudishe watoto tena Bongo. Kwa sababu kwamba maskini anatia huruma sana Tiffah watu. Anasema kwamba upendo uliopitiliza kwa babake. Bibi afanye aende, kwamba bibi afanye uende wewe sasa. Akikuona atapata furaha tena. Unaona kwamba watu wanamwambia Mama Dangote fanya uende.
Aende. Lakini watu wana michongo za kazi za biashara.
Kwa sababu kwamba kweli kabisa hata akae mwezi huko. Kwa sababu kwamba watoto wa kike hawa na baba zao, sijui kwa nini huwa wanawapenda hivyo. Kwa sababu kwamba yani mimi nimejikuta nalia na Tiffah usiku huu. Anasema si kwa kulia kwake huku, kwa uchungu usio wa kawaida. Ana penzi zito na babake kuliko hata mama yake. Kwa kweli anatia huruma mno. Kwa sababu kwamba lia na ndugu zako, acha utopolo wa kumlilia Tiffah. Kwa sababu kwamba jamani, mimi mtoto wangu yupo tofauti, hataki hata kusikia jina la babake. Akiulizwa tu anaitwa nani, anasema Zulfa Hadija Kiando. Yaani amtaji babake.
Kwa babake iko tofauti. Mtoto wake wa kike
Huyu akaja akamwambia kwamba uongo, hizo dhambi zingine ziepuke. Kwa sababu kwamba ila hayo ndio madhara ya kulea watoto wazazi wakiwa wametengana. Wanaoumiaga ni watoto aisee. Halafu kwa ujinga wa mzazi mmoja tu ndio inapelekea haya yote yatokee. Kwa sababu kwamba basi atakuwa baba yake yuko busy sana, hampi attention bado, maana si kwa kulia huku. Kwamba wanaishi kwamba Diamond bado yuko busy sana, hampi attention.
yuko busy na mambo yake, yani hajali.
Ndio maana mtoto bado analia kiasi hiki.
Bado analia hivi.
Kwa sababu kwamba kweli my love. Kwa sababu kwamba we nimelia na huyu Tiffah hapa mpaka macho yamenivimba kama rungu. Kila anayeniona asubuhi hii anajua nimefiwa. Yaani wi Tiffah kajua kuniliza mwaya.
Na watu wana mambo. Ni kweli haya ndugu yangu? Yeah?
Sasa kwamba da kweli umekosa kazi za kufanya, pole mai.
Unajua ni hatari sasa mtu kama amelia mpaka macho yamemvimba kwa sababu ya Tiffah kumuona analia.
Mvimba kama rungu. Mwingine kwamba jamani, mama Tiffah please. Oana na baba Tiffah kwa ajili ya Tiffah. Nimeumia sana jamani. Kwa kwamba kweli watoto wanaweza kurudisha mapenzi kwa watoto wao. Wanasema kwamba kweli watoto wanaweza kurudisha mapenzi kwa watoto wao huku kupokonywa, kwamba huku kupo kimya kimya sana. Huku ana maana gani? Kwamba wanaweza kurudisha mapenzi kwa watoto au kwa wazazi wao.
Sije kama wanaweza kwa wazazi wao, nahisi ilikuwa ni kwa wazazi wao.
Hivi ni kweli eh?
Mtoto anaweza kachangia mkarudiana, japokuwa hata kibishi, hata kama mpendani, lakini mpo wote.
Kweli kabisa.
Inawezekana kabisa. Mtoto ana nafasi kubwa sana, anaweza.
Si unaona hata kipindi kile ambapo huyu nani huyu Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel wameachana.
Yeah.
Watoto ndo alisababisha yule Kuki ndo alisababisha mpaka wakarudiana.
Okay. Wakarudiana. Okay.
Unaona, kwa maana yake mtoto ana nafasi kubwa.
Mtoto ana nafasi kubwa sana ya kuchangia nani wazazi warudiane wawe karibu. Lakini mimi naamini hata kama kija kurudiana, kama watu wameamua wenyewe kuachana, mkarudishwa kwa sababu ya watoto, wanaweza wasirudi kwa wakawa na upendo kama ulivyokuwa wa mwanzo kabla hawajaachana.
Okay. Kweli.
Sawa, mtoto atachangia mrudiane, lakini hata kuwa na ule upendo wa nyie kwa wazazi hamwezi mkawa na upendo wa kawaida, yani kama ulivyokuwa zamani, ule mkubwa kabisa.
Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.